Mashujaa, mashujaa nyote mwakaribishwa, nyote mwakaribishwa Tana River, Tana River, Tana River, Tana River, Tana River, Tana River, nyote mwakaribishwa, nyote mwakaribishwa Tana River, Tana River, Tana River, Tana River, Tana River, Tana River.
Anaona ni mmoja.
Nataka wajitambulishe tu kwa
Iko pangolin inakimbilia hapa, lakini mlisahau ya kwamba hii mnyama pia anakimbilia sababu ya ukame hapa. Si ni mahali iko na chakula, kila mtu anamkimbilia. So hii wanyama mweleweke ya kwamba hapa iko chakula ndio anakimbilia hapa, na hapa iko amani ndio mnyama anakimbilia hapa. Sawa, nimesikia complaint yenu, complaint yenu imenifikia, na mimi nitafikisha mahali ambayo inahitajika, lakini mie pia niko na complaint ya wanyama, lazima nitafikisha nyinyi, sawa? Yenu nitafikisha na ya wanyama nitafikisha nyinyi. So ambayo hiyo wanyama nitafikisha nyinyi, shida ni moja. Hii wanyama zilikaa hapa kwa muda kwa sababu ile corridor zake zilifungwa. Hata mvua ikinyesha mahali kutaka ndovu ikitaka kutoka ile corridor inatoka, iko binadamu anarudi wapi? Msituni. Cha pili, hapa ziliongewa sana mambo ya benefit yale kulipwa, huwa tunatumia ofisi mingi. Unajua sababu gani tunatumia ofisi mingi? Naomba Bwana Chairman kidogo nipe nafasi. Sababu tunatumia ofisi kama jamii ya KWS, hatujui value ya shamba. Wale ambao serikali imepitisha kuwa na value ya shamba, watu wa agriculture. Shamba yako ikiharibika, sisi lazima tutafute mtu wa agriculture, ndio tukifikisha kwa hiyo shamba, anajua hiyo shamba, value ya shamba ni kiasi gani, ndio tunatafuta ofisi zingine. Hiyo ndio ambayo nimejibu. Cha pili, ambao benefit ya shamba, tukifanya clarification shamba, huwa tunachelewesha sana mambo ya mlipo. Wananchi watukufu, sio ofisi yangu ambayo itachelewesha hii kitu. Mimi ofisi yangu hiyo fomu ikifika haikamaliziki hapa, nina summaries, mimi ninatuma. Mahali ofisi yetu inachelewa ni Nairobi. Sasa mimi natoa wito moja, bunge, Senate tuko na wakilishi na assembly tuko na wakilishi, wale ndio wanaweza push hii pesa soke nini haraka. Lakini next week ambayo inakuja nitakuwa na mkutano na wakubwa ambao watafikia, na niko na chairman, ili ujumbe wenu nitafikisha, feedback mtapata. Ya wanyama ambao nimepata, ambao wameniambia nifikishe kwenu, nifikishe?
Fikisha.
Tafadhali sana, tafadhali sana. Wanyama walisema sisi dikdiki tunakuliwa kila siku. Sawa? Dikdiki tunakuliwa kila siku. Kama wewe hukuli, mwenzako uko nyuma anakula. Hebu mjiangalie nyuma. Ile iko nyuma anakula. So dikdiki, naomba amani ipatiwe dikdiki. Na ile ujumbe yenu nitahakikisha nitashughulika. Lakini kitu ninaomba nyinyi, patieni dikdiki Na Sakudu amani.
amani.
Tuko pamoja? Amani itimize pande ya binadamu na atimize nini? Pande ya wanyama. Asanteni.